Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3, na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Andika somo letu, wajenzi wenye hekima dashi 700. Andiko letu la kukumbuka linatoka kitabu cha Waamuzi sura ya 20 na ule mstari wa 16. Leo tutaanza kusoma Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 hadi ule wa 14. Wajenzi wenye hekima sehemu ya pili. Biblia inasema, kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi wenye hekima, naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu naangalie jinsi anavyojenga juu yake, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu, fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, maana siku ile itakapodhihirishwa, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa atapata thawabu. Katika somo letu hili walikuwepo watu 700. Kitabu cha Waamuzi 20:16. Katika watu hao wote walikuwepo watu waume 700 waliochaguliwa wenye shoto. Kila mmoja alikuwa anaweza kuutupia unywele mawe kwa teo, wala asikosee. Ndugu zangu, huu ni mwanzo mpya uliobeba mambo mapya kwa ajili ya maisha yetu ya kiroho na kwa ajili ya maisha yetu ya kiuchumi. Kwa wale ambao tumejifunza, nimefundisha yako marango 52 ambayo Mungu ameyaleta kwetu tukajifunza kwa sehemu. Na leo Mungu anatupeleka hatua nyingine ya kuweza kuwatazama hawa wajenzi wenye hekima. Nilipokuwa namuomba Mungu kwa ajili ya maisha yetu ya sasa, kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye, ili neno amelileta ndani ya moyo wangu na mimi nilifundishe. Biblia inasema katika Wakorinto wa kwanza ile sura ya 3 ule mstari wa 9, Biblia inasema sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Nyinyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Sisi tu wafanyakazi duniani hapa pamoja na Mungu. Iliwaeleza tunatafuta watu 700 ambao watafundishwa kulenga shabaha, lakini shabaha hizi ni shabaha zenye manufaa kwa kanisa ndani ya kipindi cha 7 cha Yusufu. Leo tunakwenda kuangalia misingi mikubwa mitatu. Biblia inasema sisi kama wajenzi wenye hekima, Bwana anasema kila mtu aangalie anavyojenga. Kwa msingi wa kwanza ambao tunakwenda kujenga juu yake unaitwa msingi wa dhahabu. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 12. Wajenzi wenye hekima msingi wao wa kwanza unaitwa msingi wa dhahabu. Lakini kila mtu akijenga juu yake, kuna msingi wa pili unaitwa msingi wa fedha. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 12 unaitwa msingi wa fedha. Na msingi wa tatu unaitwa msingi wa mawe ya thamani. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 12. Hiyo misingi mitatu ndiyo nitakayoiongelea. Kwa msingi wa kwanza ni msingi wa dhahabu. Msingi wa pili ni msingi wa fedha. Msingi wa tatu ni msingi wa mawe ya thamani. Somo hili ni mwendelezo wa somo lililotangulia. Kwa Bwana alichosema nami nakisema kwenu kwa mfumo sahihi. Walikuwepo watu 26,000, lakini Bwana akajichagulia watu 700 wenye kulenga shabaha, wenye uwezo wa kulenga shabaha. Na mimi nikasema ninafundisha jinsi ya kulenga shabaha za kiuchumi. Kanisa la Bwana, tunapoelekea kwenye mfumo mwingine kwa habari ya maisha yetu, nilifundisha kuna mambo ama mifumo miwili mikubwa ama mitatu ambayo tunakwenda kuitumia. Mfumo wa kwanza niliwaambia ni mfumo wa chakula ghalani. Mfumo wa pili ni mfumo wa chakula sokoni. Na hii mifumo niliifafanua na kazi yake na jinsi inavyofanya kazi. Lakini leo nataka tuangalie nini? Kwa Bwana anasema tuangalie watu wanavyojenga au jinsi watakavyojenga juu ya mifumo hii. Msingi wa kwanza ni msingi wa dhahabu. Msingi wa pili ni msingi wa fedha. Na msingi wa tatu ni msingi wa mawe ya samani. Kwa ili tujenge kwenye misingi hiyo, zipo kanuni 12 ambazo mlenga shabaha anatakiwa azifahamu ndani ya miaka 7 ya kulenga shabaha. Kanuni ya kwanza, kitabu cha Waamuzi 20:16. Bwana anataka apate watu 700 ambao watasimama katika mgawanyiko wa makundi 4 au 5. Kundi la kwanza ni kundi la watu walioko sokoni, watu ambao wanashughulika na mfumo wa soko. Maana yake wananunua, maana yake wanauza. Andiko lao Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Watu wa pili au 700 tunawatafuta ni watu ambao wako kwenye mfumo wa viwandani. Andiko lao linapatikana Mwanzo sura ya 30 mstari wa kwanza hadi wa 28. Unamuona Yakobo, unamuona na Labani. Kwa nikaeleza nikasema Yakobo yeye alifanya kazi kwa Labani, lakini kazi ya kuzalisha mifugo haikuwa ya kwake, ilikuwa ni mali ya Labani. Kwa tunatafuta watu ambao wako viwandani wanazalisha bidhaa, lakini viwanda sio vyao. Tunataka kutokea engo hiyo watu hawa waweze kumiliki viwanda vyao kama Yakobo alivyomiliki zizi lake tokea kwa Labani. Watu watatu ni watu wenye mfumo wa Bezaleli. Hawa watu wa mfumo wa Bezaleli wanapatikana kutoka sura ya 35 mstari wa 30 hadi wa 35. Hawa ni watu wenye professional waliosoma. Wamesomea nini? Kwa kuna watu wamesoma lakini elimu yao haijageuka kuwa fedha. Tunataka tuwafundishe watumie elimu yao kutengeneza faida kwa ajili ya wao wenyewe na vizazi vyao. Watumie professional, watumie ujuzi, wanaitwa Bezaleli kwenye Biblia. Watu wa mfumo wa nne ni watu ambao ni watu wa mfumo wa talanta. Ilifundisha Mathayo sura 25. Biblia inaeleza waziwazi kabisa. Mtu mmoja alitaka kusafiri, akachukua mali zake akaweka kwa watu. Mmoja akampa talanta 5, mwingine talanta 2, mwingine talanta 1, kwa kadiri ya uwezo wa kila mtu. Kwa hawa ni watu wenye mtaji ambao wanataka kuwekeza mitaji yao, lakini wanatafuta watu wenye uwezo. Aidha wako sokoni, aidha wako viwandani, ama ni akina Bezaleli, wapewe mitaji waweze kufanya kazi kwa ajili ya kutengeneza faida ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Kwa ni leo nimefundisha kwamba hawa watu wa mifumo hiyo minne wanatakiwa kuzingatia mambo yafuatayo. Jinsi ya kujenga huo mfumo. Nimesema kwamba kuna msingi wa kwanza unaitwa msingi wa dhahabu, msingi wa pili unaitwa msingi wa fedha, na msingi wa tatu unaitwa msingi wa mawe ya thamani. Kwa kabla sijafafanua hii misingi inafanyaje kazi, ndiyo naingia leo nakwambia kuna kanuni 12 ambazo inabidi uzizingatie kabla na wakati unajenga kwenye hiyo misingi mitatu kwa watu wa aina tatu tofauti. Kwa kanuni ya kwanza, Biblia inasema Ezra 5 mstari wa 4, ndipo wakawauliza majina ya watu hawa wanaofanya ujenzi huu ni nani na nani. Kwa kanuni ya kwanza, watu hawa 700 lazima wajulikane kwanza majina yao ni nani na nani. Watu hawa wanaofanya ujenzi huu, watu hawa wanaofanya uwekezaji huu ni nani na nani? Ezra 5:4. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Kwa watu ambao tutakuwa tuko ndani ya watu 700, tutaanza na zoezi la kwanza la kujirejista, kujiandikisha. Watu hawa wanaofanya ujenzi wa mwenye hekima ni akina nani na nani? Kila mmoja anapaswa kujiandikisha kwenye mfumo wa wajenzi wenye hekima, ili katika umoja wetu wajulikane ni nani na nani na yuko wapi na anafanya nini na ana uwezo gani, ana ujuzi gani. Ndiyo maana ya kujiandikisha. Zaburi 133 mstari wa kwanza. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja tena kwa umoja. Kwa lazima umoja wetu ujulikane ni umoja wa nini na lengo letu ni nini. Kanuni ya pili, watu hawa 700 wagawanywe ama wajigawe katika sekta kutokana na uwezo wao. Kitabu cha Kutoka sura ya 18 mstari wa 19 hadi 23. Sikiliza sasa neno langu, ninakupa shauri na Mungu awe pamoja nawe. Uwe wewe kwa ajili ya watu mbele ya Mungu, nawe mletee Mungu maneno yao, nao utawafundisha zile amri na sheria, nao utawaonyesha njia ambayo imewapasa kuiendea na kazi ambayo imewapasa kuifanya. Zaidi ya hayo, utajipatia katika watu hawa watu walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, utawaweka juu yao, wawe wakuu wa maelfu, wawe wakuu wa mamia, wawe wakuu wa 50, wawe wakuu wa makumi, waamue watu wao wa siku zote. Kisha neno lililo kubwa watakuletea wewe, lakini kila neno dogo wataliamua wenyewe. Basi kwako wewe mwenyewe utapata nafasi zaidi, nao watachukua huo mzigo pamoja nawe, kwamba utafanya hili jambo Mungu akikuagiza hivyo, basi utaweza kusimama wewe na watu hao wote watakwenda mahali pao kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, sikiliza sasa neno langu, ninakupa ushauri. Haya ni maneno ya mtumishi wa Mungu Yethro. Wakati Musa alipokuwa amepewa jukumu la kuongoza watu, watu wametoka Misri, wamevuka bahari ya Shamu, wakapita Mara, wakapita Elimu, wakapita Refidimu, wakafika mlima Sinai ambako watu wa Midiani walikuwa wanakaa. Mzee Yethro huyu ni baba mkwe wa Musa. Huyu ni Biblia inasema mzee Yethro kuhani wa Midiani. Midiani ni watoto wa Ibrahimu aliyowazaa kwa mwanamke anaitwa Ketula baada ya kufa Sara. Kwa huyu baba ndiye aliyemfundisha mtumishi wa Mungu Musa. Kwa wale ambao mnafahamu, Musa alizaliwa Misri, akalelewa Misri, akapata elimu ya Misri. Alikuwa anaitwa mtoto wa binti Farao kwa muda wa miaka 40. Utasoma Matendo ya Mitume sura ya 7, historia ya Musa na Israeli iko mahali pale. Biblia inaeleza Musa pamoja na kupata elimu yote, wakati ulipofika wa wito hakutumia elimu ya Misri, ilibidi aende kufundishwa elimu nyingine inaitwa elimu ya Mungu. Musa alikuwa ni msomi, alikuwa ni injinia. Musa alikuwa ni jenerali wa jeshi, lakini hakutumia ujeshi wake kuwakomboa wana wa Israeli. Hakutumia uinjinia wake kuwakomboa wana wa Israeli. Tunaona anapelekwa darasani muda wa miaka 40. 40 ya kwanza anaitwa mtoto wa binti Farao, akajifunza elimu yote ya Kimisri. Tasoma Matendo ya Mitume sura ya 7. 40 ya pili Musa alipoitwa akaenda na akili ya kiinjinia, akaenda na akili ya kijeshi. Siku ya kwanza ya kwenda kuangalia wana wa Israeli kule utumwani, aliua mtu siku hiyo hiyo. Alitumia nguvu ya msuli bila nguvu ya Mungu, akaua mtu. Biblia inasema Musa akaua mtu akamzika. Siku nyingine ameenda kwa Waebrania, akakuta Mwebrania na Mwebrania wanapigana. Alipotaka kuwaamulia wakamwambia, wewe nani amekuweka uwe mwamuzi wetu? Unataka kutuua kama ulivyomuua yule Misri? Biblia inasema kuanzia hapo lile neno likaenea. Farao naye akawa anatafuta, kumbe huyu mtu tuliyemtunza, tuliyemlisha amegeukwa kuwa mbaya, tumuue. Musa akakimbilia Midiani. Midiani kwa mzee Yethro. Hili ni kabila ama ni jina la mtoto wa Ibrahimu, anaitwa Midiani, aliyemzaa kwa mwanamke anaitwa Ketula. Kwa tunaona Musa anaingia darasani. Baba, mama, kuna vitu vingine unavijua, lakini kuna wakati unahitaji Mungu akufundishe. Kwa wakati wa kufundishwa usiwe mbishi. Wakati wa kufundishwa usijifanye unajua. Tuliza moyo ufundishwe. Inawezekana Yethro hakusoma kama Musa, alikuwa sio mwanajeshi kama Musa, lakini miaka 40 Musa alifundishwa elimu ya Mungu. Biblia inasema alipohitimu ndipo Mungu akamuita, Kutoka sura ya 3, kwenye mlima Sinai akaona kichaka kinawaka lakini hakiteketei. Musa akasema, sasa nitageuka, nitabadilisha mtazamo. Sasa nitageuka, nitabadilisha mwelekeo. Kutoka sura ya 3, kugeuka maana yake ni kubadilisha mwelekeo. Ulikuwa unaenda hivi, unageuka hivi. Kwa mtu yoyote wa Mungu ambaye ageuzi mwelekeo, wakati Mungu anataka ageuze mwelekeo, atakula hasara kwenye maisha yake. Musa alipogeuka ndipo Mungu akasema. Na wewe ukigeuka leo Mungu atasema. Kwa nini ageuke? Aliona kitu. 40 ya tatu ya Musa anatumia nguvu ile na ile elimu aliyopewa na Mungu. Bwana anamwambia nenda kwa Farao. Hakwenda kifarao Farao, alikwenda kimungu Mungu. Hakwenda kijeshi jeshi, alikwenda kimungu Mungu. Wakati Mungu akiamua kuyabadilisha maisha yako, hautakwenda kwa ujuzi wako, utakwenda kimungu Mungu zaidi kuliko tarajio la wanadamu. Kuna watu ambao watu wataenda kuwashangaeni.
Watakapoona mlikuwa mwezi sasa mnaweza, wakiwauliza waambie ni mkono wa Bwana ndiyo umefanya haya. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigeregere. Kwa la msingi mwanadamu, mpe Mungu nafasi. Mwambie Mungu atawale. Mwambie Mungu akuongoze. Uwezo wa Mungu ukiwa juu yako, utayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Kwa Yethro akamwambia Musa, sikiliza ushauri wangu, sikiliza hili neno. Wana wa Israeli ukisoma habari yao, walipovuka bahari ya Shamu hawakutoa sadaka ya shukrani. Waliposaidiwa pale Mara hawakutoa sadaka ya shukrani. Walipopigana vita Refidimu hawakutoa sadaka ya shukrani. Ukisoma kitabu cha Kutoka utaelewa. Yethro baba mkwe wa Musa ndiye aliyeleta sadaka ya shukrani. Naomba tufungue Biblia Kutoka sura ya 18. Tunaweza kuanzia mstari wa 5. Basi Yethro mkwewe Musa pamoja na mke wa Musa na wanaye wawili wakamwendea Musa huko nyikani, hapo alipokuwa amewapanga kwenye mlima wa Mungu. Naye akamwambia Musa, mimi ni Yethro mkweo, nimekuja kwako na mkeo na wanao wawili pamoja naye. Basi Musa akatoka nje ili amlaki mkwewe, akasujudia na kumbusu, nao wakaulizana habari. Kisha wakaingia hemani. Musa akamwambia mkwewe mambo hayo yote Bwana aliyomtenda Farao, na mambo mazito yote yaliyowapata njiani, na jinsi Bwana alivyowaokoa. Mstari wa 9, Yethro alifurahi kwa ajili ya wema wa Bwana aliyowatendea Israeli, alivyowaokoa mikononi mwa Misri. Mstari wa 10, kisha Yethro akasema, ahimidiwe Bwana aliyewaokoa na mikono ya Misri na mkono wa Farao, aliyewaokoa watu wao watoke mikononi mwa Misri. Mstari wa 11, sasa najua ya kuwa Bwana ni mkuu kuliko miungu yote, naam, katika jambo hilo alilowatendea hawa kwa unyeti. Yethro mkwewe Musa akamletea Musa sadaka ya kuteketezwa na dhabihu, na Haruni akaja na wazee wote wa Israeli wale chakula pamoja na mkwewe mbele za Mungu. Asubuhi yake Musa aliketi ili awaapishe hukumu watu, na watu wote wakasimama kumzunguka Musa tangu asubuhi hata jioni. Mkwewe Musa alipoyaona yote aliyoyafanya, akasema, jambo gani hili uliowatendea hao watu? Kwa nini wewe uketi hapo peke yako na watu wote kusimama kwako tangu asubuhi hata jioni? Musa akamwambia mkwewe, ni kwa sababu watu hawanijilii mimi wapate kumuuliza Mungu. Wakiwa na neno unijilia mimi, naamua kati ya mtu na mwenziwe, nami na wavijisha amri ya Mungu na sheria zake. Mkewe Musa akamwambia, jambo hili ulifanyalo si jema, unabudi utadhoofika wewe na watu hao walio pamoja nawe, maana ni jambo hili ni zito mno kwako, huwezi wewe kulitenda peke yako. Sikiliza sasa neno langu, nitakupa ushauri, na Mungu awe pamoja nawe. Uwe wewe kwa ajili ya watu mbele za Mungu, na umletee Mungu maneno yao, nao utawafundisha zote, amri zote na sheria, nao utawaonyesha njia ambayo imewapasa kuiendea na kazi ambayo imewapasa kuifanya. Zaidi ya yote nitajipatia katika watu hawa walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, ukawaweka juu yao wawe wakuu wa maelfu na wakuu wa mamia na wakuu wa 50 na wakuu wa 10, nao waamue watu hawa siku zote. Kisha kila neno lilo kubwa watakuletea wewe, lakini neno dogo waliloliamua wenyewe, basi kwako wewe mwenyewe utapata nafasi zaidi, nao watauchukua huo mzigo pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nimesoma maneno haya? Tunaona wakati Yethro anatoa sadaka, Bwana akampa ufunuo, akamwambia, mwambie Musa, ili aweze kufanikiwa lazima agawanye watu katika makundi. Kwa na sisi ili tuweze kufanikiwa, kundi letu la kwanza ni lile la watu walioko sokoni. Kundi letu la pili ni watu wale walioko viwandani. Kundi wetu la tatu ni watu wa Bezaleli.
Na kundi letu la nne ni lile la watu wa talanta. Tuna makundi manne, tutagawanyika kwenye makundi hayo. Uwezo wa mtu alionao ndio unaomuweka kwenye nafasi anayostahili. Wewe hautakaa kwenye nafasi yangu, wala mimi sitakaa kwenye nafasi yako, wala jirani yako hatakaa kwenye nafasi yako. Kila mtu atakaa kwenye nafasi yake kutokana na uwezo wake ambao Mungu amemjalia. Kwa hiyo haya maneno ya Mungu hayana kutazamia kwamba muige jirani yako kafanya hivi na wewe ufanye hivi. Hilo halitakuwa upright. Kwa watu hawa 700 watagawanywa kwenye sekta zao kutokana na uwezo wao. Ndio maana nimetoa maandiko. Wakati Yesu anatoa sadaka, Mungu anasema cha kufanya. Sasa siku zote kwenye maisha, Mungu anapoweka kalengo lazima alete na mkakati wa kulitekeleza. Kwa lengo hili la kutoka kwenye umaskini, Bwana analeta implementation yake. Tufanyeje ili tutoke? Ndicho hicho nilichofundisha na ndicho ninachoendelea kufundisha. Sasa ni lazima wazo letu, lazima lengo letu lilindwe, na linalindwa kwa kanuni. Ndio nikasema kanuni ya kwanza, lazima wale wenye lengo watu 700 wajulikane ni akina nani na nani. Lakini watu hawa 700 watagawanywa ama wagawanywe kwenye sekta kutokana na uwezo wao. Kanuni ya tatu, lazima watu hao wa 700 watambue fedha ni jawabu la mambo yote. Fedha ni jawabu la mambo yote. Kitabu cha Mhubiri sura ya 10 mstari wa 19. Karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko, na divai huyafurahisha maisha, na fedha huleta jawabu la mambo yote. Fedha huleta jawabu la mambo yote. Mhubiri 10:19. Kwa kwenye maisha yako hapa duniani, uwe mtumishi wa Mungu kama mimi, uwe baba wa familia, uwe mfanyabiashara, au uwe mkulima ama mfugaji, mtu wa aina yote, unahitaji fedha kwenye maisha yako. Fedha kama unahubiri, Biblia inasema watakwendaje wasipopelekwa? Watahubiriwaje kama hakuna mhubiri? Ni mizuri kama nini miguu ya watu watangazao habari njema. Tunapotaka kwenda kuhubiri tunapanda magari, kuna gharama. Gharama hizi nani atakazilipa? Mfano leo hii sisi hapa tuna redio 16 sasa. Injili ya Bwana Yesu inahubiriwa tukitokea hapa. Tunaongea na wilaya zote ambako kuna redio ndogo ndogo. Tunapeleka habari za Yesu Kristo watu wasikie. Tunatumia redio 16. Na redio 16 kwa wiki tunalipa 1,800,000 kila Jumatatu. Kwenye vyombo vya habari, habari zinaenea, habari zinaenda, habari zinaenda, habari zinaenda kila mara tunahubiri habari njema za Yesu Kristo. Kama una fedha utafika huko. Hapa ninapoongea Ileje wanasikia. Hapo napoongea Mtwara wanasikia. Hapa napoongea Kagera wanasikia. Hapa napoongea Kahama wanasikia. Hapa napoongea Njombe wanasikia. Hapa napoongea Iringa wanasikia. Kwenye redio mbalimbali tumo kila wiki. Kwa hapa unaweza ukawa na mawazo unataka uenee, lakini Bwana amesema yale ninayowaambia siri yatangazeni juu ya kiango, juu ya vyombo vya habari, juu ya minara. Kwa fedha linaleta jawabu. Unaposomesha mtoto utatumia fedha. Vyombo hapa vinalia ni fedha. Tumejenga jengo hili la kanisa, mpaka sasa thamani yetu ni bilioni 4. Hujaweka viti, hujaweka maspika. Viti hapo kuna milioni 400. Hapa kuna milioni 50. Ongeza kwenye bilioni 4. Tunaenda shilingi ngapi? Fedha ni jawabu la mambo. Kwa unapokuwa na fedha, maana yako unaweza ukawa na maamuzi. Cha msingi fedha isikutawale, wewe uitawale fedha. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa kuelewa kwamba fedha inahitajika kwenye mfumo wa kiuchumi na mfumo wa kiroho. Kwa kama wewe unakataa fedha uzihitaji, tunakupongeza pia. Kibaya ni kutumia fedha vibaya, lakini fedha ikitumika vizuri ina majibu ya kila kitu. Nataka kusafiri kupeleka injili, nahitaji fedha. Kwa usichukie fedha. Biblia inasema fedha, kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu ndio chukizo. Kwa ukiona unatafuta fedha unaua ibada. Fedha amekuwa Mungu sasa hapo.
Lakini kama una fedha na bado unamwabudu Mungu, tunasema haleluya na tunaongeza haleluya. Makofi ya shangwe na vigeregere kwa Yesu. Luka 8, twende Luka sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu. Na wale tenashara, yaani mitume 12, walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na mapepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena. Magdalena, Mariamu anatokea eneo la Magdala, ndio Mariam Magdalena. Magdalene ni eneo aliyetokwa na pepo 7. Kwa hiyo alikuwa na mapepo 7 yakatoka. Yohana mkwewe Kuza, wakili wa Herode, na Suzana na wengine wengi walikuwa wakimhudumia Yesu kwa mali zao. Kwa walitumia fedha kuisapoti huduma ya Yesu Kristo. Ndio maana na wewe unatakiwa utumie fedha kuitegemeza kazi ya Mungu inayofanyika. Ukiona huna fedha ya kutegemeza, jua bado unatakiwa kutafuta fedha. Kanuni ya 4, lazima kusimamia lengo, ndiko kulenga shabaha na kulinda lengo. Sisi ambao tumeitwa na Mungu lazima tusimamie lengo letu. Kama atasimamia lengo letu, tutakutana na upinzani. Inafundisha principle 12. Nehemia sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 3. Utakwenda mstari wa 9, utakwenda mstari wa 14 na wa 18 Nehemia. Lakini ikawa Sanbalati aliposikia kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, alighadhibika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele ya ndugu na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hao wanyonge wanafanyaje? Je, wanajifanyia boma? Watatoa zabihu? Watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika uchungu hizi za kifusi? Nayo yatateketezwa kwa moto. Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye akasema, hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha angebomoa ukuta huu wa mawe. Bali sisi tulimuomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi mchana na usiku kwa sababu yao, ili kuwapinga. Nikatazama nikaondoka, nikawaambia wakuu na mashehe na watu wengine waliobaki, msiwaogope, mkumbukeni Bwana Mungu mkuu mwenye kuogofya, mkawapiganie ndugu zenu na wana wenu na binti zenu na wake zenu na nyumba zenu. Kisha ikawa adui zetu waliposikia kuwa tumekwisha kupata habari ya kuwa Mungu amelibatilisha shauri lao, ndipo sisi sote tukarudi ukutani, kila mtu kwa kazi yake. Ikawa tokea wakati huo nusu ya watumishi wangu walitumika katika kazi hiyo, na nusu yao wakashika mikuki na ngao na pinde na darii, na maakida wao walikuwa nyuma ya nyumba. Watu wale waliojenga ukuta na wale waliochukua mizigo walijitwika wenyewe, na kila mtu alifanya kazi kwa mkono mmoja, na kwa mkono wake wa pili alishika silaha yake. Nao wajenzi, kila mtu alikuwa na upanga wake umefungwa ubavuni mwake. Ndivyo alivyojenga. Na yeye aliyepiga baragumu alikuwa karibu na mimi. Aliye na masikio aseme amina. Mahali hapa tunaona wajenzi wenye hekima wakiongozwa na Nehemia kwenda kujenga ukuta wa Yerusalemu uliokuwa umebomolewa. Sisi hatujengi ukuta. Baba, mama, popote ulipo, mkoa wowote, wilaya yoyote, tuungane. Ujumbe huu sio ujumbe wa watu wa kanisani. Mimi natafuta watu 700 from Tanzania. Sitafuti mtu wa hapa tu. Wakati Nehemia amepewa mzigo wa kwenda kujenga ukuta uliokuwa umebomolewa. Kipindi hiki wana wa Israeli wako wamishoni Babeli. Nchi yao iko ukiwa, nchi yao iko utupu, maisha yao hayana fedha, maisha yao hayana dhahabu, nyumba zao hazina chochote. Mungu anawaambia lazima murudi. Bwana anakwenda kuondoa maisha ya ukiwa, yasiwe sehemu ya maisha yako na maisha ya utupu ya kutomiliki chochote. Tuna kanisa la watu ambao ni maskini. Mungu anataka kuleta utajiri katikati yenu. Kumbukumbu la Torati 8:18 Mimi ni Mungu nikupaye nguvu za kupata utajiri. Kama unaamini hilo andiko, sema amina kwa jina la Yesu. Kwa hapa ninaongelea mtu aliyeokoka tayari huko kwenye nyumba ya Bwana. Bwana anapotaka kutumia, anakutumia kiroho, anakutumia na kiuchumi. Kwa Nehemia anaambiwa nenda kajenge. Nehemia akakusanya wajenzi. Sio kila mtu ni mjenzi. Nehemia alikusanya wajenzi, wajenzi wakaenda kujenga kwa idadi yao. Biblia inasema adui wa wana wa Israeli anaitwa Sanibalati na mwingine anaitwa Tobia. Aliposikia ile kazi ya ujenzi inaendelea, aliingiwa na uchungu. Hii program, ili jambo la wajenzi wenye hekima, kuna watu watachefuka, kuna watu wabaya watachefuka, hawataliunga ili mkono, watalipinga kwa gharama zao zote, na sisi tutawapinga kwa gharama zote katika jina la Yesu. Kwa Biblia inasema maono ya kujenga ukuta wa Yerusalemu yaliwekwa kwa Nehemia. Ukisoma kitabu cha Nehemia utaona yeye ndiye alienda kwa Artashasta kwenda kuomba kibali cha kwenda kujenga. Akaambia, mimi sina raha, mimi sina furaha, na mimi sina furaha kuona Wakristo wenzangu wanaishi kwenye maisha ya umaskini. Kwa Bwana amenipa mzigo na lazima lengo nililopewa mimi nilisimamie. Sihitaji kupepewa, nahitaji kusimamia lengo. Chapa makofi ya shangwe na vigelegele kwa Yesu. Kwa akina Sanibalati na Tobia watainuka, kwa sababu jambo lolote zuri lazima lipingwe, lazima lichekechwe. Lakini wakati wanatuchekecha na sisi tunawachekecha, wakati wanatuchekecha na sisi tunawachekecha, wakati wanatupinga sisi tunasonga mbele. By power, by force. Lazima miaka 7, ndani ya miaka 7 tumuone Bwana anayeinua, tumuone Bwana anayepigania, tumuone Bwana anayeinua wanyonge toka mavumbini. Mungu atakuinuaje kutoka kwenye mavumbi bila mkakati? Ukisoma Samueli wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 6 hadi wa 9, Biblia inaeleza Mungu huinua wanyonge, Mungu huinua maskini, Mungu huinua watu wasio na kitu na kuwaweka kwenye revo ya kumiliki na kutawala. Bwana amekuweka ili utiishe vyote. Sasa ni lazima nchi hii tupate faida ya kiroho na ya kimwili na ya kiuchumi ya kuzaliwa ndani ya nchi hii yenye kila kitu. Tukifika sehemu taulizana mgodi wako uko wapi? Tukifika sehemu taulizana kiwanda chako kiko wapi? Tukifika sehemu taulizana biashara yako iko wapi? Tukifika sehemu taulizana kampuni yako iko wapi? Tunataka kila moja awe anafanya kazi ya mikono yenye kueleweka. Kwa Biblia inasema wazo hili likapingwa. Kwa Nehemia alichokifanya, akawafundisha watu kulinda lengo. Akawaambia kila anayejenga abebe silaha. Mkono mmoja anajenga, mkono mmoja analinda. Mkono mmoja anajenga, mkono mmoja analinda. Na sisi tunakwenda mkono mmoja tunawekeza, mkono mmoja tunaomba. Mkono mmoja tunawekeza, mkono mmoja tunaomba. Kwa hiyo hii haiui maombi, hii haiui ibada. Tutafanya kimkakati maombi ya kuombea vitu vinavyoeleweka. Kwa hapa upinzani wakauzima kwa sababu walikuwa na hekima. Wakina Sanibalati na kina Tobia wakawa wanachungulia, wakaona staili ya kujenga imebadilika. Kila anayejenga ana upanga kwenye kiuno. Akasema da, hao jamaa wameshashtuka. Kwa kuna watu wengi maono yao yako makaburini, wamekufa nayo. Kuna watu walikuwa na maono walikosa mkakati wa kuyatekeleza. Matokeo yake hawakulenga shabaha, wakajikuta sasa wanakufa. Mtu anakufa na maono. Mimi sitaki nife na maono. Nimekueleza mimi nia yangu ni nini. Kwa kama mimi nitanyanyuka, kama mimi nitakuwa na fedha, muumini una fedha, inanisaidia nini? Kama mimi nakuwa tajiri, muumini sio tajiri, inanisaidia nini? Hainisaidii chochote. Niliwahi kuchungwa na mchungaji mmoja tajiri. Wenzangu wote walikuwa wanapiga foreni kila asubuhi kwake, si kwa sababu ya upendo, wanaenda kuemea mkate kwa mchungaji. Mimi sikwenda. Nimekaa naye miaka kama 4 hivi. Baadaye akanifuata, wewe mbona wenzako wanakuja wanapanga foreni kwangu, mbona wewe upangi foreni? Nikamwambia mimi siwezi kupanga foreni, mimi ni limited, kila kitu ninacho ndani ya moyo wangu. Akatema mate, wewe maskini tu. Bwana asifiwe sana. Unanielewa vizuri? Kwa nilikataa kwenda kuombaomba. Kwa kila siku nilikuwa nawaza yeye kama Mungu amemnyanyua na mimi nakwenda kunyanyuka. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo.
Ukiamua maisha yako yawe ya kuombaomba, nenda kaombe, haitakusaidia. Kwa wale wote ambao walikuwa wanakaa wanapanga foleni wanaombaomba, haya tajiri kafa sasa, macho ngasu ngasu, steering kafa, kafa na hela yake mwanangu. Ni heri tukajenga uchumi wetu ambao hautakuwa na cha kuombaomba. Utamiliki biashara yako, utamiliki migodi yako, utamiliki kiwanda chako, utakuwa na mradi wako. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Kataa maisha ya kuombaomba. Kuombaomba fedha kwa watu sio afya. Tunaomba kwa sababu tuna shida. Lakini je, shida hizi mpaka uzeeni jamani? Shida gani isiyokuwa na kikomo? Wakati Mungu anasema na kuokoa utukufu hadi utukufu, baraka hadi baraka, heshima hadi heshima, utajiri hadi utajiri. Mbona hatuoni? Kanuni ya 5, tengeneza faida sio hasara, ili lengo lako litimie. Nehemia sura ya 7 mstari wa 1 hadi wa 5. Nimesema tafuta kutengeneza faida. Wazo lako litengeneze faida. Huduma yako itengeneze faida. Elimu yako itengeneze faida. Kipawa ulicho nacho kitengeneze faida. Nehemia sura ya 7 mstari wa 1 hadi wa 5. Ikawa hapo ukuta ulipojengwa na milango yamekwisha kusimamishwa na mabawabu na waimbaji Walawi wamewekwa, ndipo nilipowaagiza ndugu yangu Onani pamoja na yule Onania jemedari wa ngome kuwa na amri juu ya Yerusalemu, kwa maana alikuwa mtu mwaminifu huyo na mwenye kumcha Mungu kuliko wengine. Kwa ina maana hata ucha Mungu unapimwa, ina maana uaminifu unapimwa. Huyu Onania jemedari wa ngome akawekwa kuwa amiri wa Yerusalemu, kwa maana alikuwa mtu mwaminifu mwenye kumcha Mungu kuliko wengine. Nikawaambia yasifunguliwe malango ya Yerusalemu kabla halijachomoza jua, nao walinzi wangali wamesimama bado, waifunge milango mkaikaze, kisha wekeni walinzi wa zamu, na hao wakao Yerusalemu, kila mtu na zamu yake, na kila mtu akielekea nyumba yake. Basi mji ulikuwa wa nafasi nyingi tena mkubwa, lakini watu waliomo walikuwa haba, wala nyumba hazijajengwa. Mungu wangu akanitia moyoni mwangu kwamba niwakusanye wakuu wa mashehe na watu ili wahesabiwe kwa nasaba. Nikaona kitabu cha vizazi vya hao waliokwea hapo kwanza, nikaona ya kwamba imeandikwa umo. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa mtumishi wa Mungu Nehemia anaeleza, anasema nafasi ya mji ilikuwepo kubwa, lakini ndani ya mji kulikuwa hakuna nyumba na watu waliokuwemo walikuwa haba. Sasa Nehemia anajiuliza, kashajenga ukuta kamaliza, anapata watu wapi wa kukaa ndani ya mji? Anapata wapi watu wa kujenga nyumba? Ndio swali alilokuwa nalo Nehemia. Ndio maana akasema tafuta kutengeneza faida. Mahali ambapo unaona kuna nafasi ya kutengeneza faida, hakikisha unatengeneza faida. Lengo la wokovu ni kutengeneza faida. Wewe hujaokolewa uwe hasara, umeokolewa uwe faida kwa Mungu. Kuna faida ya kuwepo hapa duniani na kuna faida pia ya kwenda kwenye uzima wa milele. Kwa faida ya hapa duniani lazima tuitengeneze. Ndio maana amesema hapa duniani mtapata mara 100, kisha mtapata uzima wa milele. Mara 100 ya hapa mbona unaikataa? Mara 100 ya hapa lazima uikatae. Kwa Nehemia aliweka walinzi walilinde lango la Yerusalemu ili lisilete hasara. Akaweka walinzi walilinde lango, lengo la kujenga ukuta maadui wasiingie, na lengo la kutengeneza hawa watu 700 ili Mungu ajipatie matajiri watakaofanya kazi ya Mungu wakiwa na fedha yao. Mpe Bwana Yesu makofi. Kanuni ya 6, usilegeze mkono wako bali utie nguvu kila mwezi kuweka chakula ghalani. Usilegeze mkono. Kitabu cha Nehemia sura ya 6 mstari wa 9. Usilegeze mkono, kwani hao wote waliotaka kutuogofya wakisema italegea mikono yao katika kazi isifanyike, lakini sasa nitatia mikono yangu nguvu. Lengo la adui Anataka kazi itimie, na ili kazi itimie lazima tulenge lengo kwa kutoregeza mkono. Mikono ya mwenye bidii katika kutenda ndiyo itakayo mfanikisha mtu wa Mungu. Inakupasa mkono wako uutie nguvu, uutie nguvu kuweka chakula ghalani wakati wa mavuno. Mithali sura ya 10 mstari wa 4. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii utajirisha. Kwa kuna watu ambao ni waregevu, hawana bidii katika kazi. Bidii katika kazi itakufanya ulenge shabaha. Hautakwenda kushoto, hautakwenda kulia, utatia bidii. Miaka 7 inaweza ikawa mingi, ukaifikiria ukaiona ni mingi. Mtu mwingine akakwambia kama utakufa sasa. Paulo anasema kufa ni faida, si ndio? Kufa sio hasara. Kwa hiyo hatuwezi kuogopa kifo, na wala kifo hakiwezi kuwa zuio letu. Maisha yanaendelea tangu uokoke mpaka leo jafa, maana yake Mungu amekuhifadhi ili uyaone mema. Yusufu angewaza kufa, asingesimamia miaka 14. Na wewe miaka 14 hii unaweza ukasimama kama utakuwa na imani ya kuishi, ila kama una imani ya kufa, tunakusindikiza safari njema, sisi tunaendelea. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu, yeye huwa maskini. Kitaka uwe maskini, kosa cha kufanya. Kwa mkono mlegevu mwingine, si kwa sababu mkono unalegea, kutokujua cha kufanya. Unaamka asubuhi huna mahali pa kwenda, unaamka asubuhi huna biashara, kwa hiyo unazunguka kwa jirani pale, na kama ni mhubiri kama mimi unabeba Biblia kubwa, ndio unaanza kushuhudia asubuhi asubuhi tu. Unamwambia Mungu, kama ndege wa angani nitakapotua pale pale nikakuta chakula na mimi nile. Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Kwa tuna watu ambao wanafanya vitu ambavyo wasingevifanya sasa kwa sababu ya njaa. Nami nakuombea Mungu akuondolee njaa. Katika kazi yako tia bidii, Mungu ataonekana. Kwa hii kitu yetu, wajenzi wenye hekima wanatakiwa kuwa na juhudi, bidii ya kuwekeza chakula ghalani. Namba 7, hakikisha unakusanya kwa wingi chakula ghalani kipindi hiki cha mavuno. Mithali 10:5. Akusanyaye wakati wa hali ni mwana mwenye hekima, bali asinziaye wakati wa mavuno ni mwana mwenye kuaibisha. Wakati huu ambao Mungu ametupa miaka 7 ya chakula ghalani ni miaka ya kukusanya, na yeye ambaye hatakusanya anakwenda kutuletea aibu. Ili aibu hii isiwe katikati yetu. Mkristo upaswi kusinzia. Toka mwaka 2024 mpaka mwaka 2031 Bwana amekupa miaka 7 ya mavuno, ipokee kwa imani kwanza. Kwa hii miaka 7 ukiamini Mungu amekupa, utayaona mavuno. Kuna watu walihangaika kipindi cha corona, lakini mimi kusema kweli, corona ilipita, mimi sikuhangaika. Hakuna nilichokosa. Kwa mpaka mtu mmoja akaniuliza unafanyaje, mimi sijui hata nilichokuwa nafanya. Makanisa mengi yalikosa sadaka, sisi sadaka ilikuwepo hapa ile ile, haikubadilika. Kwa maana yake Mungu hazuiwi na corona kuachilia baraka, hazuiwi na hali ya hewa kuachilia baraka. Baraka za Mungu zipo Januari to Desemba. Kama utakaa kwenye mfumo wa kimungu, wakati wengine wanalia, wewe utakuwa unashangilia. Makofi ya shangwe na vigelegele. Kibaya ni kutokulinda lengo. Unachukua maneno ya watu unayatia kichwani, umepotea. Mungu aliyeleta mpango ndiye atatufikisha mwisho wa mpango. Mwenye haki atembee kwa mpango. Zaburi 126 mstari wa 5 hadi wa 6. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zaka kilia, aichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Unapoenda kupanda, ni kipindi cha kupanda kinaitwa. Miaka 7 hii kwa wale wajenzi wenye hekima haitakuwa miaka ya vigelegele, itakuwa ni miaka ya kupeleka mbegu shambani. Kwa usitafute vigelegele ambaka kutakiwi vigelegele. Tutakuja kuona vigelegele mwaka wa 8, mwaka wa 9, mwaka wa 10, wa 11, mwaka wa 12, mwaka wa 13, mwaka wa 14. Kila mtu atakuwa anapiga vigelegele, anasema kweli hili wazo lilikuwa la Mungu. Lakini kwa sasa mwingine anaweza sielewe sana. Kanuni ya 8, hakikisha Zizi lako lina mifugo. Hakikisha zizi lako lina mifugo ili kupitia mfumo wa chakula ghalani utengeneze faida. Maana yake ni nini? Mithali 14 mstari wa 4 anasema zizi ni safi ambapo hapana ng'ombe, bali nguvu za ng'ombe zaleta faida nyingi. Zizi linawakilisha mfumo wa wajenzi wenye hekima 700 unaopaswa kuwekeza kwenye zizi, kwenye mfuko wa chakula ghalani ambao utakuletea faida ya mbele tunakoelekea. Mfumo huu ni mfumo faida kwa kukusanya mitaji sawasawa na Mhubiri 11 mstari wa kwanza hadi wa 3. Tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Uwagawie watu 7 hata 8, maana hujui ni baa gani litakalokuwa juu ya nchi. Mawingu yakiwa yamejaa mvua yatamiminwa juu ya nchi, na mti ukianguka kuelekea kusini au kaskazini, paangukapo ule mti, hapo hapo utalala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Biblia inaongelea habari ya zizi, zizi lenye ng'ombe na zizi ambalo halina ng'ombe, gara yenye chakula na gara isiyokuwa na chakula. Ukiwa na gara yenye chakula, Biblia inasema itakuletea faida. Na zizi lako likiwa na ng'ombe, maana yake nguvu ya ng'ombe, Biblia inasema huleta nini? Faida. Kuna faida ya maziwa, kuna faida ya mbolea, kuna faida ya nyama inakwenda kutokea. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Kanuni ya 9. Mimi naendelea. Hakikisha wajenzi wenye hekima tunashauriana kila wakati namna ya kutengeneza faida. Tushauriane. Mithali 20:18. Kila kusudi huthibitika kwa kushauriana, na kwa shauri la akili hufanya vita. Kwa ushauri ambao tunataka kutengeneza faida ndani ya mfumo wetu, wenye hekima hawa watashauriana. Wale waliowekeza dhahabu watashauriana, wale waliowekeza fedha watashauriana, wale waliowekeza mawe ya thamani watashauriana. Wanatengenezaje faida kutokana na mitaji yao? Kanuni ya 10, tambua majira na nyakati tulizo nazo ni za kukusanya chakula ghalani, sio za porojo. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 6. Wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa. Kwa Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake. Hapa ninaongelea habari ya wakati. Usipotambua majira na nyakati ya kuweka akiba, hautaweka akiba. Leo nalifundisha kanisa kukusanya mtaji wa pamoja, kuwekeza pamoja. Usipotambua wakati, hakuna atakayetambua wakati kwenye maisha yako. Tambua wakati, wekeza ndani ya wakati, utavuna kwa wakati. Mwanzo 41:57. Watu wa nchi yote wakaja Misri kwa Yusufu ili wanunue nafaka, kwa sababu njaa ilikuwa nzito katika dunia yote. Wakati wengine wanalima, wanakula, wanamaliza, Yusufu alikuwa anaweka gara. Ikafika wakati wa njaa, watu hawana hela, Yusufu alikuwa na hela. Wakati watu wanalia hakuna chakula, Misri kulikuwa na chakula, kwa sababu Mungu aliweka wakati. Yusufu anamwambia Farao, tafuta mtu mwenye hekima na akili ambaye atasimamia wakati huu, chakula kiwekwe ghalani na akilinde. Na jioni ya leo lazima tulinde chakula chetu ghalani. 11, tunza umoja wetu wa kukusanya pamoja chakula ghalani, yaani mtaji. Tunza umoja wa kukusanya chakula. Tunaposema tunakusanya, tuende pamoja tukakusanye. Kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 9 hadi wa 12 anasema ni afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao. Kwa maana waangukapo mmoja wao atamuinua mwenzake, lakini ole wake aliye peke yake aangukapo, wala hawana mwingine wa kumwinua. Tena wawili wakilala pamoja, hapo watapata moto, lakini mmoja aliye peke yake tu aweza kuona moto. Aweza kuona moto? Hata ikawa mtu aweza kumshinda yule aliye peke yake, lakini wawili watampiga, wala kamba za nyuzi tatu haikatiki upesi. Bwana hapa anasisitiza habari ya mmoja. Kuna watu ambao wanajitenga wao kwa kiburi kwamba wanaweza, kwa kiburi kwamba peke yao wanaweza, kiburi tu. Lakini Biblia hakuna mwanadamu alipoumbwa akae peke yake. Mwanadamu ameumbwa asaidiane na mwingine. Si vema mtu huyu awe peke yake. Kwa mimi nakuhitaji wewe, wewe unanihitaji mimi kimfumo. Kwa hiyo hapana mwanadamu ambaka aliumbwa akae peke yake.
Unaweza ukasema mimi nimesoma, unaweza ukasema mimi ni maskini, unaweza ukasema mimi nina fedha, unaweza ukasema mimi na biashara, unaweza ukasema mimi nimetoka, mimi peke yangu naweza. Na kuambia Biblia inagoma. Adamu alipokuwa kwenye bustani ya Edeni, kila kitu kilikuwepo. Lakini Bwana akasema si vema mtu huyu awe peke yake. Mama, baba, kwenye maisha ya uchumi unahitaji kuungana na watu wengine kutengeneza msuli wa kiwanda. Peke yako utakuwa mjasiriamali, peke yako utakuwa na biashara ndogo. Nenda kasome mabiashara ya watu, unakuta mtu ameandika somebody, ameandika jina la biashara alafu anasema group, maana yake ni kundi la watu. Kwa biashara zote hizi zina washikadau. Anaweza kawepo mmoja akawepo mbele, lakini nyuma yake kuna watu wameweka mitaji zaidi ya 200. Wanamfanya mtu huyu anaonekana mtu fulani tajiri, mtu fulani tajiri. Utajiri sio wa kwake, utajiri ni wa kundi la watu. Bwana asifiwe. Kwa kama Mungu alisema si vema uwe peke yake, maana yake na wewe peke yako uwezi, peke yako kanisa uwezi. Lazima tuunganishe nguvu, tuunganishe mawazo, tuunganishe mitaji, tuunganishe fikra, tuunganishe imani, tuunganishe maombi, tuunganishe maono, tutengeneze kitu kikubwa kitakacholibeba kanisa ndani ya taifa hili. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa ni lazima uhakikishe kwamba afadhali kuwa wawili kuliko kuwa mmoja. Na mimi nasema afadhali kuwa 700 kuliko kuwa mmoja. Tujiunge wote kwenye mfumo huu, tutamuona Mungu baada ya siku si nyingi. Tupa chakula chako juu ya maji, utakiona baada ya siku si nyingi. Kuna watu hawanielewi, lakini mtanielewa kesho. Wale ambao tulianza nao kanisa, tumetoka tumekaa kwenye kumbi miaka mingi, lakini kile kilichofanya leo mpaka tuko hapa ni kwa sababu ya kuweka mfumo ambao kila tulichokipata hatukula chote, tuliweka akiba. Kwa na akiba yetu ya miaka 7 itatuondoa kwenye unyonge. Jina waliokuwa wanatuita tukiwa 7-7 leo hawatuiti hivyo. Wale walikuwa wanatuombea mabaya leo wanatuombea mabaya ya aina nyingine, kanisa lisijae basi. Lakini hawana ujanja. Kama jengo limeshawekwa sasa hivi mbinde mbinde lisijae, wakae mahame, nasi tunasema linajaa, atakaa mahame. Piga makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa kadri unavyofanikiwa na watu wanageuza mbinu za maombi yao kinyume na wewe. Maadui wa kina Sanbalati walipoona ukuta unajengwa, kaangalie Biblia vizuri. Wakati kina Nehemia walipoenda kujenga, wakina Sanbalati wakaja wakasema, na sisi tunamwabudu Mungu wenu, tunaomba tushirikiane na nyinyi kujenga. Nehemia akawaambia, tutajenga sisi wenyewe, hatutashirikiana na nyinyi. Walitaka wajiunge kwa hila, wavuruge mpango. Sijui kama unaisoma Nehemia vizuri. Walianza na approach ya kutaka kuungana, wakasema na sisi tunamwabudu Mungu kama nyinyi, tunaomba tujenge, tujenge pamoja na nyinyi, tushirikiane pamoja na nyinyi. Nehemia akagundua hawa sio wenyewe, hawa wanaila. Akaambia swala la kujenga nyumba ya Mungu wetu ni letu sisi wenyewe. Walipoona ile ila imeshindikana, ndio wakaja na kuzomea kwamba mnachokijenga kitaanguka kesho, wako mbwa wale watabomoa. Kuna wengine atakwambia yule mchungaji yule atawatapeli, atakueleza, watakueleza tu. Lakini ningekuwa nataka kutapeli nisingeongea hadharani, na siwezi. Mimi naongea na watu wanaojielewa, lakini watakuja kina Tobia, wataleta allegations, tutapeliwa. Kwa adui yako akuchagulii tusi. Na katika hili ndugu zangu, huwezi kumpendezesha kila mtu, wewe sio fedha. Wakati wengine wanakufurahia, kuna wengine wanakutema mate, wewe usijiteme mate. Ninataka kanisa ninalolichunga mimi na watu ambao wananielewa Tanzania nzima, twende sambamba. Wewe kama una mashaka na mimi, endelea kuwa nayo. Kuna watu walikuwa na mashaka kwamba sitajenga kanisa, nimejenga sasa. Na mwingine alisimama kanisani akasema yule bwana akijenga kanisa mbwa atapiga mswaki. Sasa mimi namwambia anunue Colgate, anunue Whitedent, ampelekee mbwa wake apige mswaki. Kanisa limejengwa. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Ukianza kuokoteza maneno unaondoka kwenye lengo. Wewe Mungu amekuita ufanye nini? Fanya. Lazima tuwe na lengo la pamoja kama watoto wa Mungu wa mahali hapa.
Kanisa la Efeso ni tofauti na kanisa la Smyrna. Kanisa la Smyrna ni tofauti na kanisa la Pergamo. Na kanisa la Pergamo ni tofauti na kanisa la Laodikia. Yale makanisa saba, kila kanisa lilikuwa na ujumbe wake, na leo ujumbe wa kanisa hili ndio huo. Ukitaka utembee na ujumbe wa kanisa lingine, umepotea. Usiogope taarifa za kinyume cha lengo lenu au cha lengo letu. Taarifa za kinyume. Usiogope taarifa za kinyume nyume za lengo letu. Linda lengo, linda shabaha. Linda lengo, lenga shabaha. Kuna watu wataleta taarifa za kinyume, kinyume kabisa. Mhubiri 11 mstari wa 4. Naye atazamaye mawingu hatavuna, mwenye kuangalia upepo hatapanda. Upepo leo umevuma asubuhi, kuna watu hawakutoka vitandani, wengine wamezima na simu, hawaji kwenye ibada kwa sababu kuna mvua imenyesha, wameangalia upepo. Lakini mpaka saa 1 hapa na kitu mvua ilikuwa hakuna. Mungu aliachia kidogo muda watu watoke majumbani waje. Wanaochelewa imewakuta wamelala vitandani na wakavuta na shuka. Kuna wengine sasa hivi ndio wananiangalia kwenye simu sasa hivi. Mchungaji anakaribia kumaliza. Na mimi nakusalimia kwa jina la Yesu. Na nasema nakusalimia kwa jina la Yesu. Angaliaye upepo hatapanda. Kama unaweza kukatisha kwenye mvua ukaenda ofisini, unaweza kukatisha kwenye mvua ukaja kanisani. Kipi kipaumbele chako, kuabudu ama kulala? Na kesho mvua inyeshe uende ofisini. Kesho madaftari ya ofisini yatajaa watu watasaini pamoja na mvua inayonyesha. Hakuna mtu anasema siendi kazini kwa sababu kuna mafuriko, siendi kazini kwa sababu kuna upepo unavuma. Kila mtu ataenda kwa sababu anajua asipoenda amefutwa kazi. Biblia inasema Mhubiri 11:4, mwenye kuangalia upepo hatapanda, mwenye kutazama atazamaye mawingu hatavuna. Wakati wa uwekezaji unaitwa wakati wa machozi, kwa sababu ni kipindi cha kutoa pasipo kupokea chochote kwa faida ya kesho. Panahitajika hekima za kulinda lengo na kulenga shabaha. Mlenga shabaha siku zote usimamia kile anachokilenga. Mlenga shabaha siku zote anaangalia target anakolenga. Bwana asifiwe sana. Wale ambao mmepita JKT, wengine mmepita mgambo, wengine mmepita jeshini, kwenye jeshi, masekta ya jeshi. Ukifundishwa, mkifika mwisho kuna somo la kulenga shabaha. Somo la kulenga shabaha, unafundishwa kwanza kufungua bunduki, unafundishwa kufunga bunduki, unafundishwa kupakia risasi, unafundishwa kupakua risasi, na unafundishwa pia kusafisha bunduki. Ikifika siku ya kwenda kulenga shabaha, sasa kumbuka wewe ni mara yako ya kwanza, hujawahi kushika bunduki ya kulenga shabaha. Wamekuwekea humo risasi 10 ama risasi 30, na mbele mita ngapi kule wameweka kananika kulenga shabaha. Jambo la kwanza, ili ulenge shabaha, ondoa woga. Kwa sababu unapoweka bunduki yako, unapoweka bunduki, umeweka begani, unalenga shabaha. Kwanza unawaza wewe ambaye ni mtu wa kawaida, ndio unafundishwa uaskari, unajua kabisa hii risasi kweli haitanipiga kwenye mikono kweli. Kwa wazo la kwanza unashtuka. Kwanza wanaanzaga wale maafande wanaowafundisha wanapiga wao. Ikipigwa tu kwanza wewe mwenyewe bunduki yako unashtuka, alafu unajikaza usije kapigwa ngwara. Lakini karoho kanakwenda mbio mbio mbio. Wanapiga wale maafande. Lengo la kupiga wao si kwa sababu wanalenga shabaha, wanataka imani yako ijengeke kwamba risasi inakwenda kule haikuangukia hapa. Kinachodondoka miguuni kwako ni ganda. Sasa wewe hujui ganda la risasi, ikidondoka tu ganda unaruka. Unajua kabisa. Alafu unaangalia afande kama kakuona. Tayari sasa bunduki hailengi hivi. Unaweza kaua wengine. Halo. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa lile ganda ndio linalodondoka, risasi inaenda kule. Kwa hiyo unapofundishwa unaambiwa wewe angalia kule. Sasa akili hizi, unajua akili zinavurugikaga hizi. Ukiona maganda yale linadondoka pale mbele yako unasema Mungu wangu linakuja hiyo. Mwisho sasa unaanza baada ya kulenga kule mita 100 unaanza kutandika mbele yako sasa. Unaona vumbi mwanangu linatimka. Ti, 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 ti. Bwana sifiwe. Wengine wanazimia, unakujikuta huko dispensary wakati ulikuwa range. Hofu ni adui wa imani. Kwa kwenye kulenga shabaha panatakiwa moyo wa imani kabisa. Unapoenda kupanda mbegu shambani, Unapanda kwa imani, hujui zitakazoota ni zipi. Kuna mlenga shabaha asiogope maganda, yeye alenge shabaha. Kuna watu tanza nao watageuka kuwa maganda, sio muda mrefu hapa katikati watadiverge. Kwa mlenga shabaha abaki kwenye target. Kwa haya mambo ya kimungu haya hayana sheria sana, yana imani sana kukusaidia. Bora hekima, bora hekima kuliko nguvu. Narudia mfano huu namaliza. Tunataka twende pamoja. Sasa mfumo huu nimeutumia mimi. Nimewekeza chakula ghalani kwa miaka 8, nimeweka chakula ghalani, tukapata hili jengo. Wakati nilipofundishwa nilijua. Mtumishi wa Mungu alipofundisha akasema, mchungaji, unapopata sadaka yoyote ndani mwake kuna chakula, ndani mwake kuna mbegu, mbegu si ile. Kwa miaka 8 ambayo tumekaa Mtongani pale, kila sadaka niliyokuwa naipata nilikuwa natenga chakula, nilikuwa natenga mbegu. Kwa ile mbegu nilipeleka shambani, nikanunua fedha inaitwa dola, ambayo haipungui thamani ila huwa inaongezeka thamani. Maneno yale tulifundishwa tukiwa wote Sabasaba kwenye viwanja vya Sabasaba, kwenye kumbi tulifundishwa. Kwa nikaanza kuyatekeleza. Kuanzia hapo ilipofika mwaka 2019 tumepita kwenye milima, tumepita kwenye mabonde. Fedha yote ambayo tulikuwa tumekusanya kwa ajili ya ujenzi wa kanisa kama milioni kama 200 200 na tuliipeleka kwenye uwanja kule Kongowe. Tukatengeneza madaraja na mifumo, lakini baadaye pakaonekana ni mbali, hatuwezi kwenda kule. Bwana asifiwe sana. Tunageuza wazo, tunakuja. Mungu akasema nenda katafute uwanja Kijichi. Uwanja wa kwanza na kwenda Kijichi kutafuta ulikuwa unauzwa bilioni 1 na milioni 100, siku ya mita 15,000. Ziko wapi bilioni 100 na milioni 100 wakati kwenye akaunti panasoma sufuri? Tukapata uwanja wa pili bilioni 1 hapa hapa Kijichi, unakaribiana na ule wa kwanza, tofauti yake ni ndogo na zimepakana, hela hakuna. Tukaenda eneo la tatu, uwanja mwingine huko mbele, tukapata bilioni 800. Ni mdogo kidogo tena kuliko huu, huu ni mkubwa. Mwisho kila kitu kikagoma, kila kitu kikakataa, lakini ndani ya moyo kuna sauti inasema nitavuka, nitavuka, tutavuka, tutavuka. Kuna wakati unaomba mbele uoni, lakini ilipofika kipindi cha kipindi, Bwana akaanza kufungua mlango wa kutokea. Tayari sasa nimetoa fedha, nimelipa kwenye kiwanda kule Misri. Haya madude wameshayatengeneza, wameshayaleta, yamefika bandari ya Dar es Salaam. Hakuna uwanja wa kuyashusha. Kila mtu kichwa kinapasuka. Ninarudi pale pale kwa Yethro. Yethro anakutana na Musa. Tangu asubuhi mpaka jioni Musa hana anachokifanya, anashinda amezungukwa na watu wanaamua. Akamwambia, mwanangu utadhoofika. Mahali pale tunaona Yethro anatoa sadaka. Yethro anamwazimisha Mungu aliyemfikisha pale. Mungu anapokuvusha hatua ya kwanza, itolee sadaka, mshukuru Mungu ili akupe hatua ya pili. Kwa sisi nilipopata fedha za kununua hili jengo, sikutoa sadaka kumshukuru Mungu. Kwa nikawa na mzigo huko bandarini, unaingiza storage ya kutosha, sina mahali pa kuupeleka. Maana yake inawezekana kwa hali ya kawaida ni kwamba mchungaji ulifanya maamuzi mabaya kuleta kununua vitu ambavyo huna mahali pa kuvipeleka, kumbe umekwama. Na watu wetu wengi wanapenda ukwame ili waseme kwamba uliamua vibaya, kumbe wakati mwingine ni kutokujua cha kufanya. Lakini Mungu akanifundisha kutoa sadaka. Nilipotoa sadaka, kipindi hicho mzigo umekuja huko bandarini, kichwa kinauma, kila mtu amechanganyikiwa, hatujui cha kufanya, na mimi sijui cha kufanya vizuri. Nikatoka hapa kipindi hicho hicho na kwenda kufundisha semina Mbeya. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, upaswi kusafiri. Kwa nini nisisafiri? Sasa mchungaji, unatuachaje? Mizigo iko bandarini, hatujui cha kufanya, naona aga sijui unaenda kuhubiri. Mchungaji, mimi nafikiri busara zile za watu. Mchungaji, mimi nafikiri kipindi hiki tungedili na jambo hili. Nikamwambia hata ningebaki, maadamu sina jibu, jibu hakuna. Don't be stranded. Bwana asifiwe.
Kwa nikaenda, lakini sikuungwa mkono na baadhi ya watu. Lakini ndani mimi nakwenda kuhubiri. Nafika kule nimefanya huduma Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Siku ya Jumapili majira kama haya niko madhabahuni, kwaya zinamaliza kuimba, mchungaji anataka kukaribishwa, sasa ni mimi nakaribishwa. Nimekaa napata wazo ndani ya moyo, nasikia Mungu ananisemesha hivi, hilo koti ulilolivaa unaweza ukalivua ukampa mtumishi wangu akavaa? Nikafumbua macho kumwangalia mtumishi kavaa koti. Nikasema ndiyo Mungu. Mungu anataka kwanza uitikie. Nikasema ndiyo, naweza kuvua. Kwanza si ndani nina shati. Baadaye Bwana akaniambia koti sio hilo, hilo gari ulilokuja nalo, toa sadaka kwa yule mzee mchungaji. Nikaangalia mbinguni, nikaangalia duniani, mbali kweli kweli. Gari nalo wiki mbili nimenunua milioni 60. Land Cruiser. Unawaza, sauti ni ya Mungu, lakini mawazo yaliyoko ndani, nitapata lini lini? Kwanza vyombo viko bandarini, hali ya ujenzi imeshamaliza hela, we mwenyewe ndio hivyo tena, na sadaka tena Mungu jamani. Nikajaribu kuikemea kwa jina la Yesu, hii sauti nyamaze. Akaambia ni mimi, usinikemee. Nikapelekwa miaka ya zamani. Nilipokuwa nyumbani nakaa kwa babu yangu mzaa mama. Ilikuwa nakaa nyumba moja na mbuzi. Chumba kimoja wanakaa mbuzi, chumba cha pili tunakaa sisi, na chumba cha tatu. Nyumba ilikuwa na vyumba vitatu ya babu. Na babu ile nyumba ameijenga baada ya vita ya pili ya dunia. Alikwenda kupigana, aliishia Misri. Hela aliyopata akaja akajenga nyumba. Kuna babu mmoja alikuwa mpishi, babu yangu alikuwa ni askari mpiganaji. Kwa hiyo hela aliyoipata aliporudi alijenga nyumba. Sasa mimi nimezaliwa si 70 na ngapi hapo. Naenda kukulia kwa babu. Haya, kumbuka nyumba ya mwaka hiyo mwanangu ndo. Na mpaka leo ipo, nasikia imedondoka, ndo nataka niende kajenge nyingine pale. Kwa nyumba ile ndimo nilimokulia, maana yake imejengwa mwaka 1940 na ngapi? 5. Inafananaje? Na mpaka leo kuna watu wanaishi humo mpaka leo. Maana yake umaskini ulioko kijijini haufai. Mungu akaniambia humo ndimo ulimokulia. Ukufa kwa magonjwa ya mbuzi, nilikulinda. Mimi ndiye nimekupa gari, toa gari. Nikapewa picha ya pili. Wakati naingia da, unaingia na viatu vimelika. Unatembea navyo mpaka vinaisha, unahamia kwenye kanda mbili na nyezi zinatoboka visigino. Come on. Kwa Mungu anahubiri historia yako. Akasema ni mimi Mungu yule yule, sijabadilika. Ila nabadilisha maisha yako. Achia sadaka. Nilipoachia ile sadaka, gari la milioni 60, Mungu akanifungulia hatua ya pili, ndio hii tulionayo. Wengine walikejeli wakasema ana magari mengi. Mimi sikuwa na gari nyingine, nilikuwa na gari moja tu. Nilikuwa na hiyo hiyo. Wengine akasema anatafuta cheo. Cheo ninacho mpaka sasa nimeokoka. Hakuna cheo kikubwa kama kuokoka. Kuna sadaka nyingine zinasindikizwa na kejeli. Lakini kuna sadaka nyingine unazitoa kwa machozi ili uvune kwa furaha. Baada ya hapo ndipo Mungu akasema mimi ni Mungu, nitakuonyesha mwanangu. Naongelea sadaka ya Yethro aliyoitoa wakati Musa kutoa sadaka. Mimi nashukuru nilimsikia Mungu akatoa sadaka. Kwa Bwana akanipa mwongozo. Bwana akaniambia sasa nitakupa. Ilikuwa ni Jumapili nimetoa sadaka. Jumatatu nyingine napigiwa simu, mchungaji, njoo. Njoo baba. Si ulikuwa unatafuta uwanja Kijichi? Nikamwambia kuna uwanja umepatikana na bei yake ni nafuu. Nikamwambia Kijichi bei nafuu kutokea wapi? We njoo bana. Nikamwambia nakuja. Tukabishana kidogo lakini mwisho nikaja. Naletwa mahali hapa. Nakuta uwanja huu square mita 9813 kwa milioni 180. Kwenye akiba chakula ghalani nilikuwa na milioni 100 kama na 10 nimeziweka. Nikakimbia haraka sana nikatoa milioni 102, nikabaki na milioni 8. Nikamlipa yule bwana haraka haraka. Kwa nikaangalia ile documents zake zimekaa vizuri, nikachukua milioni 102, kaita mwanasheria, kaandika mkataba, kaambia mzee zilizobaki tulipane kidogo kidogo. Akaambia sawa. Ndio tukapata nguvu sasa ya kutoa mizigo bandarini. Mfumo ukatusaidia. Kwa sadaka inafungua mlango fulani.
Kuna hili wazo ambalo Mungu ameleta kwetu, kabla hatujaanza kulifanyia kazi lazima tulitolee sadaka. Tumwambie Mungu, ili wazo ulilolileta kwetu ni jipya, tunatoa sadaka kwako, utupe mwanga na nuru ya kwenda zaidi na zaidi. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Sasa mifumo mitatu ama misingi mitatu ambayo nimeieleza mwanzo wa kujenga hili somo. Nilisema msingi wa kwanza ni msingi wa dhahabu. Wiki iliyopita nilieleza msingi wa dhahabu ni watu wenye kipato ambao wanaweza kutoa shilingi 100,000 kila mwezi, wakaweka chakula ghalani akiba kwa muda wa mwaka mmoja mpaka miaka 7. Tunaweka mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, na nifafanua. Na kwenye kitabu hiki cha leo nimekokotoa yale mahesabu kwa sehemu yake. Kwa wale watu tukawapata. Wiki hii natafuta watu wengine 700 ambao wao wanajenga msingi wa fedha. Wale wa 100,000 msingi wao ni msingi wa dhahabu, wanaenda ni kundi lingine. Kundi la pili ni kundi la msingi wa fedha. Hawa ni watu ambao wanaweza kutenga kwenye kipato chao shilingi 50,000 kila mwezi, wakaweka chakula ghalani. Kanuni ni ile ile, baada ya miezi 12 tunatengeneza faida, tunatengeneza faida. Lakini ile hesabu ya kwanza, maana yake hawa watakuwa wamekusanya milioni 840 wale wa dhahabu. Hawa watakuwa wamekusanya milioni 420. Milioni 420 ukienda kwa mlinzi mtoa riba, maana yake yule anayetulindia hela yetu ya mwaka mmoja 12%, tutapata milioni 50 na laki, ambao wao wanajenga mtaji kwa uwezo wao. Wa kwanza alipewa talanta 5, wa pili alipewa talanta 2, wa tatu alipewa talanta 1, kwa kadri ya uwezo wa kila mtu. Kwa kundi la pili hili linakwenda na mfumo wake, na lenyewe hili tunaweka kiongozi wake tofauti na kiongozi wa kwanza. Kundi la tatu ni kundi la msingi wa mawe ya thamani. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 12. Mimi niko pale pale, simumungunyi maneno na kwenda vile vile Mungu anavyotaka. Kwa kundi la tatu hili ni wale wanaoweka mawe ya thamani. Hawa ni watu wa 30,000 kila mwezi, wataweka 30,000 kwa miezi 12. Hawa kundi la pili ni 600,000. Kundi la kwanza la 1,200,000. Kila mtu asikae bila kuwa kwenye msingi anaotakiwa kujenga. Ndio maana leo nikarudi kufundisha kipengele hicho, kulinda lengo na kanuni za kulinda na taratibu za kulinda, lakini na hawa watu wengine ambao tunawatengenezea mfumo. Inakuja mifumo miwili, mfumo wa fedha na mfumo wa mawe ya thamani. Mfumo wa dhahabu ni wa 100,000. Sasa wewe unachagua kwa hiari yako. Wale wa 100,000 hutakutana nao kwenye shughuli zao. Wale wa 50,000 hamtakutana nao kwenye shughuli zenu. Na hawa wa 30,000 hamtakutana nao kwenye shughuli zao. Kila mtu alichokipanda ndicho atakachovuna. Kuna watakaowahi kufika, kuna watakaofika katikati, na kuna watakaochelewa kidogo kwa sababu ya mtaji wao kuwa mdogo. Lakini watu wote wawe kwenye mfumo ambao unawapeleka kwenye faida. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 12 anasema kila mtu aangalie anavyojenga juu ya msingi huo. Ukijenga majani huko sigusi, ukijenga miti hainihusu. Mimi nimeongelea misingi mitatu ya kueleweka: msingi wa dhahabu, msingi wa fedha. Linda lengo, tunza lengo, lenga shabaha, utamuona Mungu siku si nyingi. Kuna wengine wameniuliza zoezi linaanza lini? Linaanza Januari hii. Alisubiri mwezi wa pili, tunaanza, tunaendelea. Nimepata watu kutoka Sumbawanga, nimepata watu kutoka Mbeya, nimepata watu kutoka Musoma, nimepata watu kutoka maeneo mbalimbali. Sisi hatufungamani na dhehebu lako, tunafungamana na kanuni na sheria ambazo tutajiwekea kwa ajili ya kutupeleka kule tuendako. Mtu wa kanisa lolote anaruhusiwa kujiunga kwenye mfumo wa wajenzi wenye hekima 700 toka popote Tanzania.
Hata kama yuko nje ya nchi, akiamua kujiunga, mlango uko wazi. Hatuwezi kujilimit. Tunataka baada ya miaka 7 tuwe na viwanda vyetu. Baada ya miaka 7 tuwe na uwezo wa kumiliki uchumi ndani ya nchi hii. Sisi kama kanisa tutakwenda namna hiyo. Sisi kama watu wa Mungu tutakwenda namna hiyo. Watu wengi wameitumia mifumo hii huko mataifani, wamefanikiwa. Hakuna kulala, lazima tusonge mbele. Nina mifumo mitatu ambayo nimeintroduce kwetu. Mfumo wa pili ni mfumo wa watu ambao wanataka kujiunga kwenye Mjenzi Mwenye Hekima, wale wa 100,000. Kama ulikuwa wewe ukuwepo lakini unataka kujiunga, naomba uje hapa mbele ili nikuingize kwenye mfumo kwa kukupa fomu ya kujiunga kama ukuwepo wiki iliyopita. Nataka kujiunga kwenye mfumo wa dhahabu. Usimame upande ule. Naomba wenye 50,000, wale wa kujiunga wa 50,000, sasa ndio mfumo mpya, waje hapa mbele. Naomba kae huku pembeni kabisa. Naita wa 50 sasa, wale wa katikati wa mfumo mwingine ambao ule Jumapili iliyopita tukutangaza, njoo hapa mbele. Wale ambao ni wa 30,000 hapa, wa 100,000 hapa, wa 50,000 hapa. Mifumo mitatu basi. Bwana asifiwe. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Alfa, wewe ni Omega. Kila mtu atavuna alikopanda. Wiki iliyopita tulipata watu wengi, na mifumo miwili hii Mungu tumekuwa na watu wachache kwa sababu ya mvua. Neno hili watalikuta wanakolikuta, na kila mmoja atakayelisikia atakuja kwa muda wake, naye atajoin mahali ambapo anatakiwa kujoin. Baba, asante kwa sababu wazo ulipolileta sikuliogopa, nimelisimamia kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Bwana, majira haya nawaweka hawa mikononi mwako. Hii ni mbegu, huu ni mwanzo. Walikuwepo na wapo, na waliokuwepo watakuwepo, na watakao kuja watatukuta tunaendelea. Naomba Mungu asiwepo mtu wa kupinga, wala mtu mwenye moyo mbovu asiamini. Kila aliye wa kwako Mungu muingize kwenye mfumo sawa sawa na neno lako. Ni mwaka wa 24 nafanya kazi yako Bwana, na hili Bwana umelileta mwaka huu wa 24 ili liweze kuwapeleka watu mpaka mwaka wa 38. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine. Wewe ni Jehova, hakuna Mungu mwingine. Bwana, uchelewi wala uwai, isipokuwa unajibu kwa wakati wake. Naomba neno hili liwe kweli na lilete majibu ndani ya mioyo ya watu. Asante kwa sababu hakuna mtu ambaye Mungu unamsimamisha kwa ajili ya faida yake, bali kwa faida yetu sisi sote. Naliweka kanisa lako mikononi mwako. Najua utukufu wako utafunika kila hatua tunayoiendea, Mungu utaonekana. Asante saa hii na majira haya, baraka zako naziachilia juu ya mikono ya watu hawa. Naomba Mungu watunze na uwalinde katika jina la Yesu, amina.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3, na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Jumapili Taanza kuwa na ibada jioni kuanzia saa 9 mpaka saa 12 jioni. Itakuwa ni ibada maalumu ya maombi na maombezi. Kwa nini nasema hivyo? Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3, Biblia inasema ilipokuwa saa ya kusali saa 9, Petro na Yohana walikuwa wakienda hekaluni. Kwenye mlango wa hekalu walimkuta mtu kiwete saa 9. Biblia inasema kwa ishara na maajabu Mungu alijidhihirisha, yule kiwete akaponywa. Na alipoponywa kiwete yule hakwenda nyumbani, akaingia nao hekaluni akirukaruka. Kwa Bwana anataka tuponye watu. Kutakuwa tuna ibada asubuhi saa 12, itakwenda mpaka saa 6, saa 9 mpaka saa 12 tutakuwa na ibada ya matendo makuu ya kimungu. Matendo ya Mitume sura ya 4 ule mstari wa 24 mpaka 36 anaeleza waziwazi kwamba neno lilihubiriwa na Mungu akajidhihirisha kwa ishara na ajabu. Saa ya maajabu na kufunguliwa na kuponywa itakuwa ni Jumapili saa 9 mpaka saa 12 yetu.
Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana